Kuajiri kadri inavyokuwa imetenga bajeti yake, na sisi tunaendelea kupokea walimu, lakini maboma ambayo tayari tumeendelea kushughulika nayo, nimetoka kuangalia Ikenga, darasa zuri sana, wapigieni makofi watu wa Ikenga. Waliponiambia tu mheshimiwa diwani, nikaenda nikafanya mkutano pale, nikawapelekea mifuko 100 ya simenti. Kazi walioifanya, Mungu awabariki sana, hongereni sana watu wa Ikenga. Kazi nzuri, madarasa mawili mazuri, na bado wamekuwa wamenionyesha na kule walikoanza. Maana yake ni juhudi za wananchi na mimi pamoja tumeshirikiana. Hilo ndio kazi yetu. Serikali tunaiomba kuhakikisha inatusaidia kufunika maboma. Na nimetoka nimekuja Ngaida, nimeiangalia shule ya Ngaida, haifanani na watu wa Kisaki, haifanani kabisa na sisi wa Kisaki. Rina moko wona menyanye litamu mocha ya tu negocha ya niye ne afanye uri huu. Shule ya Ngaida inahitaji tufanye kazi kubwa. Tumejenga vyumba vya madarasa viwili, haitoshi, lazima tuvifunike. Ndio maana nikamuuliza afisa elimu, sababu najaribu kuzunguka shule zote, lakini shule ya Ngaida bado tunatakiwa tufanye kazi ya ziada. Watoto wanakaribia 800, madarasa yako matano, yako sita, bado haitoshelezi. Nimwambia afisa elimu, namaliza mchakato huu wa ziara ya kuwashukuru wananchi, nataka nipate taarifa ya shule zote za msingi, afisa elimu wa msingi anipe taarifa ya hali ya shule zetu. Kama hii ya Ngaida mlango wake ndio unaweka dawati mtu asiingie. Kweli jamani? Haina mlango, wameweka dawati. Iko mjini, iko usoni. Je, zingine zilizoko pembeni zina hali gani? Nataka kupata taarifa na mpango waliouweka wao, kwa sababu inawezekana mkaweka mpango kutokana na mahusiano ya wengine. Inawezekana unahusiana vizuri na afisa elimu wa kata au na diwani mwingine au na nani, manake mnasema mwamba ngoma huvutia kwake, si ndio? Nikamwambia niipate taarifa kwa ujumla ili tusaidie shule ya Ngaida, tuongeze majengo mengine mawili na haya tuyakamilishe ili tuondokane na hili tatizo. Tofauti na hapo hatuwezi kusonga mbele. Lakini kwenye shule za sekondari hapa mimi huwa sina mashaka kwa taaluma na sina mashaka kwa majengo. Hongereni sana Mufumbu Sekondari, hongereni sana. Na hata taaluma inayotoka Mufumbu Sekondari ni taaluma ya kiwango. Hongereni sana. Hapa lazima niwapongeze wazazi, niwapongeze walimu, lakini niwapongeze pia wanafunzi. Hata ukiona majengo yako vizuri, isipokuwa majengo yetu ya maabara yana hali mbaya, yameshachakaa. Na ndio tumeweka store ya chakula kwenye majengo ya maabara. Sasa tumezungumza pale na kwenyewe tuone mpango wa kuhakikisha kwamba maabara yetu inakamilika. Tuna maabara moja ambayo imechukua vifaa vyote vya kemia, biolojia, fizikia kwenye jengo moja. Hapana. Serikali hii ya awamu ya 6 imeanza kutoa vifaa vya maabara. Singida mjini shule 5 zimeshapata vifaa vya maabara. Nipigieni hata mimi makofi tu. Shule 5. Hii shule ni ya kwanza kupata vifaa vya maabara katika jengo moja, havitoshi. Lazima tumalize maabara yetu ili tuigawanye tupate vifaa vingine vitakavyotosheleza. Lakini jambo kubwa ambalo mmelifanya wazazi, na mimi nina kila sababu ya kuwapongeza, ni kukaa pamoja na kuamua watoto wetu sasa hawa wakae kambini ili waweze kusoma kwa utulivu, lakini lengo lenu waweze kufaulu. Na mmeona mazingira ambayo watakutana nayo nyumbani, inawezekana wasipate muda wa kusoma. Ili jambo jema sana, hongereni sana. Lakini hoja yangu ilikuwa nyepesi tu. Mnapokubaliana wazazi na shule wenyewe haitoshi, ni lazima mumwandikie mkuu wa wilaya na mkurugenzi, muombe kibali na kumtaarifu kwamba sisi tuna kambi. Litakapotokea lolote pale kwa wale watoto liwe ni jambo ambalo limeruhusiwa kiserikali, si ndivyo ndugu zangu? Hilo ndio jambo ambalo nimeshauri. Lakini wameniambia bwana, sisi unajua tuko kambini, hii ni kama boarding, na wewe mkuu umesoma boarding. Nikawaambia sawa, mimi nimesoma boarding, nilikuwa nakula wali mara moja kwa wiki. CCM oye! Sima oye! Elimu oye! Nikamwambia nilikuwa nakula wali mara moja kwa wiki, na hiyo siku ya wali inajulikana.
Kwamba ikiwa hiyo siku ya wali kama ni Jumatano ama Jumamosi, manake siku hiyo umeoga mapema, umetulia. Unatafuta na shati yako nyeupe, umeng'arisha kiatu, unajua leo naenda kula wali na maharage. Nikamwambia nafahamu starehe ya kula wali kwenye shule za boarding, nitawaletea kilo 100 za wali. Na hizo kilo 100 hata kesho wanaweza kwenda kuzichukua. Sasa waanze. Na nikawaambia wakati fulani sisi tuligoma kule tulipokuwa tunasoma, tunataka wali. Naambia mkuu wa chuo tunataka wali, tumegoma. Wakati nasoma boarding, mimi nimesoma boarding zote. Tunataka wali, tumegoma kabisa tuingie darasani. Akasimama mkuu wa chuo akamwambia, kweli mnataka wali? Marehemu Michael na mfuata anasema, mnataka wali? Ndio. Kila siku ndio. Nataka wali kila siku. Nikamwambia sawa. Kila siku asubuhi, na kuanzia asubuhi unakunywa uji. Uji wa wali wa mchele gari. Yeah. Mchana unapiga wali, usiku unapiga wali. Tulipiga siku tatu tukamwambia tunataka ugali. Wali oye! Baada ya siku tatu tumechoka, tunataka ugali. Tunaandamana tena, bwana mkuu wa chuo, sisi tunataka ugali bwana. Tuchanganyie, tunataka ugali. Nanyi si mlisema mnataka wali? Nilikuwa najua kabisa hamwezi kula wali kila siku, kila mlo, lakini mnaweza kula ugali kila mlo. Kweli si kweli? Pigeni makofi mengi sana. Bwana, mimi nikawaambia taleta hizo kilo 100. Ninajua mtaweka utaratibu. Ni mwamuona ambaye ongeri kulimwe no sawa. Pati mukonkoa kurizida. Kisaki wewe. Ndugu zangu, kwenye elimu ni jambo jema sana. Nataka niwaombe pia tuendelee kushirikiana kuhakikisha tunachangia maendeleo yetu. Tuchangie kwenye elimu, tuchangie kwenye afya, tuchangie popote. Lakini kwenye afya nilikuja kwenye kata hii. Moja ya kata kubwa baada ya kutoka Unyamikumbi mko hapa. Unyamikumbi tulikuwa na zahanati ya Unyamikumbi. Tukazungumza habari ya kuwa na zahanati. Lakini hapa nimpongeze sana Bwana Ikako. Timu ikano faa wako tu. Pigeni makofi mengi sana bwana. Akaja akaniambia, mheshimiwa kaka yangu ihara wana unajua gimeka wenye mbunge. Ayo ni wana faro wana ruo mwasemoro ni tikori faro ri. Ufaro wale mafaro wa kwanya mtu unafolo. Mwenye kipara ujue ni mtu mwenye busara, lakini kuna kipara na kipara, sio kipara cha mheshimiwa diwani. Sasa akaniambia, bwana, tukiweka zahanati kata inakuwa haitakuwa na tija, na tumeanza kujenga, tuna eneo la kutosha, kwa nini sio kituo cha afya? Nikamwambia hayo mawazo mimi nimeyapokea. Leo tunazungumza tunajenga kituo cha afya. Pigeni makofi mengi. Na mimi nikamwambia naanza mimi, nikamkabidhi mifuko 300 ya simenti. Nilipokuja kutazama na mimi nilishangaa, nikaona namna ambavyo wanakisaki wameitikia. Na hiyo ndio imenifanya, ilinifundisha kwenda Unyanga. Na Unyanga nikamwambia tumemaliza shule, twendeni kwenye zahanati. Sharti ya mavazi haya lazima kidogo. DJ mpe hiyo sebene kidogo. Ni mtu muone mtendaji hapa. Piga makofi kwa mtendaji. Piga makofi mengi.
Ali Salema. Ali Salema.